Tunaoharibu ni sisi wenyewe, na saa nyingine tunawaogopa kwa kuwaambia, kwa sababu tunakaa nao, na wengine wabaya wanakuja kwenye mikono ya CCM, na kwenye CCM humu palikuwa na majambazi kweli kweli. Lazima niwaambie ukweli. Najua maneno haya hayawafurahishi sana baadhi, lakini mimi utabaki kuwa ukweli. Siku mkiamua nikimaliza urais wangu mnifukuze CCM, mtanifukuza, nitaenda Chato, nitakuwa nachunga mbuzi basi. Lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Ni lazima tubadilike hata ndani ya chama, na haya mengine ndiyo yanaleteleza watu wanatuchukia, raia wanatuchukia. Nimefika kijiji kimoja pale, nimekuta mama mmoja kipofu, haoni, na inawezekana ni mjane, hana mme, amelishiwa mazao yake na tajiri mmoja mwenye ng'ombe zaidi ya 3,000. Yule mama amehangaika kila siku, siku nyingine akifuatilia anaanguka kwenye mitaro kwa sababu haoni. Ameenda mpaka mahakamani, ameenda mpaka kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ana mamlaka makubwa tu, angemuita yule mchungaji aliyemlishia au akatuma watendaji wake, angetuma hata sekretari wake, angetuma hata OCD, angetuma mtu yoyote, hata katibu tarafa, hata mtendaji wa kata. Hakufanya hivyo mkuu wa wilaya. Yule mama kipofu ameendelea kuhangaika mpaka nimefika pale, mimi ndiye ananilalamikia. Nimeumia mno kwamba Watanzania hatumuogopi hata Mungu. Nilitamani kumfukuza mkuu wa wilaya hapo hapo. Nasema ukweli, na mkuu wa wilaya yuko hapa. Nilitaka nimfukuze leo. Roho wa Bwana akaniambia, bana, tunaambiwa kusamehe 70 mara 70. Ni matumaini yangu sasa atakwenda kulishughulikia hilo. Nasema ukweli ndugu zangu, mimi sifichi. Leo huyu alikuwa na ukosa UDC. Na mimi huwa sijali kutumbua, natumbua tu. Meenda pale Musoma, mtu amenunua Musoma hoteli hashughuliki, kila kandarasi hamalizi. Waziri mkuu akapita hapa Mara akatoa maagizo kwenye chombo cha PCCB TAKUKURU, shughulikia hili. Mkuu wa TAKUKURU wa mkoa wa Mara akalishughulikia, akalimaliza mwezi wa 4, akalipeleka makao makuu, ameweka recommendation zake zote makao makuu tangu mwezi wa 4 mpaka leo mwezi wa 9 hawajashughulikia. Nikaona mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU lazima akae pembeni akafanye kazi nyingine, na nikafanya hivyo. Nikaangalia na mazambizambi mengine yakajitokeza, nikasema kazi hii ya kushughulikia rushwa haiwezi. Saa 5 nafikiria kichwa mpaka kinauma. Saa 6 ilipofika saa 11 nikafanya kazi ya alfajiri. Nataka niwaeleze kwamba watu wangu wote ninaowateua mshughulikie shida za hawa wananchi wanyonge. Ambaye hawezi kushughulikia shida za wanyonge ambao ndio walionipa kura, si uandike barua tu ya kuacha kazi. Huwezi, kazi unaitaka, mshahara unalipwa, usafiri unao, wananchi maskini kama hawa huwashughulikii. Wakati wangu huo haiwezekani. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, nimekusamehe leo, usirudie, kashughulikie kero za huko. Na nimekusamehe kweli, sitakusamehe mara ya pili. Tarime oye! Tarime oye! Nimechaguliwa kwa ajili ya watu.
Watu wanateseka. Mkoa huu unaongoza kwa kero za ardhi, mipaka na kadhalika. Viongozi wenzangu, shughulikieni. Kuna kesi zingine wala hazihitaji kwenda mahakamani, zingine zinaweza zikatatuliwa kati ya ukoo na koo. Na ninyi ndugu zangu wa Mara, msipende sana kesi. Unakaa kesi kadogo tu umekosana na mwenzako, kama sio kumgecha mahakamani. Mahakamani mnawapelekea watu kula. Kaeni muyamalize mambo yenu. Kaeni pale, mtangulizeni Mungu, atawasaidia katika kutatua matatizo yenu. Umegombana na mke wako mpaka unaenda kwa balozi akajue na shida zako, unakwenda kuaibika kule. Mwanamke atazungumza yako na mwanaume atazungumza yako. Anaweza hata akasema anakojoleaga kwenye kitanda, kumbe hata hujawahi kukojoa. Si ni kwenda kuchafuana. Niwaombe ndugu zangu wana Mara na Watanzania, tujitahidi kuwa wavumilivu. Tumepewa mioyo hii na Mwenyezi Mungu, tukubali saa nyingine hata tukubali kuumia kwa ajili ya wenzetu. Tuwatetee watu wenye shida. Migogoro ya ardhi tuimalize. Migogoro ya ardhi ni chanzo cha cheche ya kutokuwa na amani katika nchi yetu. Kwa nini Tarime tuwe na special zone? Why? Kwa nini wilaya zingine hazina special zone ya polisi? Ninyi mna special hapa Tarime. Tuna dhambi gani? Sisi viongozi tuna matatizo gani? Ni lazima sisi wenyewe tujitathmini. Yapo makosa yanayoletelezwa na viongozi, lakini yako makosa ambayo tunayareteleza sisi. Ni lazima tukae sisi wenyewe wana Mara, wana Tarime, tujitahidi kuisaidia serikali na watendaji hawa ili waweze kufanya kazi zao vizuri. Ndugu zangu wana Tarime, mengi mmeyafanya, na ndiyo maana nawapongeza sana wananchi wa Tarime.